Nitetee ndoa yangu mimi.
Sasa utetee ndoa yangu mimi. Mimi natetea ndoa yangu.
Kwa sababu huyu ni chanzo cha yote hayo. Sasa ukishalia ndio nini?
Ana yule mchumba sidhani kama nilimpa mimba.
Yule mtoto aondoke hapa. Aondoke arudi kijijini. Umeniharibia ndoa yangu.
Mimi maisha ya kijijini siwezi. Mimi siwezi.
Mwita huyu mtoto huyu.
Mimi siwezi.
Mjinga huyu.
Ichezo Ichezo ya kula chips kidali.
Kelele nakwambia.
Alafu mara mnifanyie nirudishe kale ugali.
Zompa, nahitaji msaada wako. Huyu kijana huyu ndio chanzo cha haya yote. Ina maana kama usingekubali kukubali kwamba umetoka na mimi yote yasingetokea.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.
Unataka naye ukae naye umuoe au?
Ndio wangu muda mwingi umechanganyikiwa mbali maiki bwana. Ni udada mimi nimemfuata kawe kule alikuwa mstaarabu yani. Nashangaa alikuwa kanywa bia, kaninywea.
Umemfuata kukupigia?
Anipigia simu mimi kana amenipigia simu bwana Zompa, oh mtoto amekuja kuja tu sijui hivi na hivi, njoo tujue tunafanyeje. Mimi nikamwambia njoo tukutane ofisini kwangu, wewe njoo kwanza huku. Mimi nikaenda. Kwenda kule nimeongea naye tu vizuri kistaarabu, bwana mtoto wangu amekuja lakini hela yake ya miezi 4 hajapewa. Mimi ndo kitu kilichonistua, miezi 4 hajapewa inakuaje? Nikasema Basi twende.
Mingi.
Maana kama mtu 400,000 hiyo miezi 4 anaweza kafanya jambo lingine kama sio kazi kafanya, kwani mleta aje achukue hiyo hela. Sasa kumbe kafika hapa naye kajiongeza umo umo.
Mwezi ulikuwa mwezi mmoja. Sasa Zompa, mimi nashukuru pia kwa sababu umeniita. Ndugu yangu hapa ninavyokuambia sina raha nyumbani kwangu. Sina raha, sina amani, sielewi. Tangu siku yetu tulivyokaa mimi na wewe hapa mume wangu hajarudi nyumbani. Mpaka leo ninavyokuambia.
Mimi naelewa.
Kwa hiyo mnaongea.
Na mshikaji nimeongea naye tu fresh.
Yuko wapi?
Na swala ambalo yeye analitaka. Ni kwamba sababu yeye hawezi kurudi pale mpaka wewe pale uwe haupo. Yaani yeye hawezi akarudi kwenye ile nyumba mpaka wewe uwe haupo kwenye ile nyumba. Yaani maana yake wewe huondoke kwenye ile nyumba ndo yeye arudi. Yaani hilo ndo swala. Na hataki mjadala, hataki maelezo, hataki chochote. Yeye anachoniambia bwana, mimi siwezi nikarudi kwenye nyumba yangu, ila ninachokiomba yule mwanamke pale mwambie aondoke. Kwa mimi nikasema ngoja nikuite ndugu yangu, usikie kauli ya mume wako. Yeye anasema akirudi pale akikukuta swala linakuwa jingine.
Zompa, nisikilize mdogo wangu.
Yaani swala linakuwa jingine.
Sasa sawa.
Na mimi tena naomba Mungu asije akarudi pale. Mshikaji huyu ana hasira sana.
Naelewa, lakini Zompa naomba unisaidie. Nisaidie mdogo wangu.
Amesema bana Zompa siku 3 tu nampa. Nisimkute pale nikirudi. Nikirudi nikimkuta pale Zompa nitaenda jela.
Na wewe ukamjibu.
Dadangu. Mimi ndo nikasema ngoja nimuite niongee naye.
Sasa ndio nakuomba sasa unisaidie Zompa. Kama unaweza kukaa na kuzungumza naye nisaidie. Yule ni mume wangu, ndoa yangu nimeijenga kwa muda mwingi, kwa miaka mingi. Zompa, sasa hivi kweli niachike sasa hivi naenda wapi? Nisaidie, naomba zungumza naye.
Mimi nimejaribu sana kuongea na mshikaji, nimeongea naye sana. Lakini da hataki kujua swala kama hili gumu. Hii swala ni gumu, yani sio kirahisi rahisi kwa mshikaji anaweza akaelewa.
Zompa, nabidi nikwambie. Naongea.
Hivi madam imekuwaje kwanza nataka nijue, yani shida ni nini? Nini changamoto kubwa ilikuwa ni nini mpaka ya mambo yote yanatokea na kwa hiyo? Sababu ni hizo tu, sababu mume wako kusafiri tu au shida ni nini mpaka mambo yanakuja kuharibika kiasi hiki? Huyu dogo mwenyewe kama kuna uwezekano, kwa sababu mimi kuna huyo ndugu zake wengine amenigia namba nimeongea ongea nao kama hivi unaye kwa arudi kwao akasikilizie. Maana mimi nimekaa naye toka ile siku hapa, naona bora tu kama vipi arudi huko kwao akasikilizie. Huu msala upite kwanza.
Mimi siwezi kwenda kijijini.
Sasa huyu naye anasema hawezi kwenda kijijini, unakaa hapo unafanya nini mdogo wangu?
Wewe ungenisikiliza. Unasikia? Wewe ungenisikiliza mimi yote yasingetokea. Na kwa nini usiningenisikiliza?
Wewe ushasababisha msala hapo, unasema hutaki kwenda kijijini, wachukulia poa.
Na mimi ningejua kama yuko na yule binti, mimi wala nisingekuwa na mahusiano naye. Lakini Zompa, naomba nikwambie ndugu yangu, inabidi niongee ukweli kama utaweza kunisaidia kwa hiki ambacho nitakizungumza.
Yaani sasa mimi nashindwa kujua nianzie wapi kukusaidia na kuteteaje kwenye hili swala.
Sasa nisikilize basi nitakachokuambia ukifikishe, kama sio kwamba mimi nimependa hiki kitokee. Sio tena naanzia wapi Mungu wangu.
Maana yake sasa tatizo lishakuwa kubwa. Yaani mshikaji hana anachoelewa. Bwana Zompa, mimi naomba atoke kwenye nyumba yangu.
Na atoke kwenye nyumba yangu. Sasa anatokaje? Si mmejenga wote nyumba, anatokaje? Eh? Maana ndo hivyo. Mimi nikimkuta na kweli mshikaji amemind.
Jua.
Kwani mimi nataka nikuulize swali. Nyie mna watoto?
Tunao.
Mna watoto?
Mm.
Kwa sasa hivi wako wapi?
Wako shule.
Na wanakaa huko huko?
Mm.
Ah. Alo mtihani.
Sijui hata nisemaje. Unajua Zompa, katika maisha kuna vitu vingi tunapitia sana.
Ndio.
Tunapitia, lakini situation niliyokutana nayo mimi ilikuwa ni ngumu.
Hiyo situation ngumu ambayo wewe ulikutana nayo mpaka ikakushawishi sasa mpaka haya yote yakaja yakatokea. Mimi ndo nataka nijue ulikutana na kitu gani? Umeona? Yaani maana ulikuwa na uwezo kutoka hata nje kwa chepuka hata na watu wengine basi. Eh? Ulikuwa na uwezo, mimi najua una bodaboda wako, ungechepuka hata na bodaboda wako. Mpaka limekuja kutokea ile janga ndani ya nyumba yako. Yaani shida ni nini? Ili mimi nijue na kukusaidia naanzia wapi naishia wapi.
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa naongea kwa sababu nahitaji msaada wako.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho sijawahi kukizungumza kwa mtu yoyote. Mbele ya huyu kijana nitasema.
Ndio.
Na hata yeye ajue chanzo ni nini. Sio kwamba mimi nilipenda Zompa.
Ndio.
Mimi ni mwanamke ambaye na biashara zangu.
Yeah.
Lakini pia tuna michezo yetu ya wanawake ya vikoba. Tulikuwa tuna kikundi chetu kikubwa tu cha watu kama 30. Ikatokea mimi kama mwenyekiti nina katibu na mtunza hazina. Tukitoa pesa lazima tutoe kupitia tuna saini watu wote watatu. Sasa kilichotokea mimi katika ubize wangu wa nani wa kazi nikasaini, wenzangu wale wakaenda kuchukua hela. Walivyozichukua zile hela, imefika jioni tunakutana kwenye kikao siwaoni. Mpaka ninavyozungumza hivi na wewe leo sijawahi kuwapata kwenye simu. Walitoweka kabisa.
Oh, ambao ni hao wenzako wawili.
Hao wenzangu wawili. Kwa hiyo wenzangu walienda wakasaini laki nani milioni 7. Milioni 7 kesho wakaondoka nazo. Nikabaki na lile so. Sikuweza kumwambia mume wangu kwa sababu mume wangu ni mtu ambaye sio, yani ni mpole kama ulivyomuona. Ni mstaarabu. Nikasema nikitoa pesa bila kumwambia nitavunja ndoa yangu. Ni sawa tuna pesa lakini huwezi kutoa eti ukapeleka kwenye biashara. Nikasema nalifanyaje hili? Wana kikundi wakanijalia, tukaanza kupelekana polisi, nikaona hii sio sasa ni kubwa. Na ikifika kwa mume wangu ni kitu ambacho sitakipenda. Sipendagi kugombana na mume wangu. Sababu mume wangu sio mtu wa kuzungumza zungumza. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikatoka, nikawa nimeelekezwa na rafiki yangu. Kuna mganga mmoja. Nenda kazungumze naye uweze kuua hili so. Ndio chanzo cha mimi kutoka na kwenda kwa yule mganga. Na hiyo scenario nzima ndio iliyotokea mpaka mimi chanzo cha mimi kusafiri kuwa na huyo kijana. Nikaenda hadi pale, mganga akanifanyia alichonifanyia. Akaniambia ukitaka hili jambo lizikwe, nenda katembea na shamba boy wako.
He? Mimi?
Wewe. Tulia. Nenda katembea na shamba boy wako. Alafu zile spam zilete. Kwa hiyo nilichokifanya, naongea kwa sababu nahitaji msaada Zompa. Nahitaji unisaidie. Ikiwezekana utamwambia hata yeye kilichotokea, sio kwamba nimependa kufanya hivi. Nilipokutana na huyo kijana nikachukua zile spam zake.
Ha!
Tulia sasa. Nikazichukua nikapeleka kwa mganga. Ndio lile so kufa ninavyokuambia.
Ama kweli mganga Mungu mitishamba imani.
Kudaiwa wala nini.
Kizazi sina tena mimi.
Sasa mdogo wangu unachanganyikiwa nini? Kizazi una vipi na wewe? Kizazi una kivipi?
Kaka Zompa, twende ukachukue mazingira yangu.
Mdogo wangu acha mapepe. Wewe una kizazi kivipi sasa?
Nachangamka yani maana unanichanganya mimi.
Wewe.
Kwamba kizazi una kwa sababu mbegu zako zimeenda huko.
Wewe ile ni mbegu.
Twende brother tukachukue.
Tukachukue nini sasa? Unajua mganga yuko wapi?
Sijui.
Huyo dogo naye ana mapepe rafiki yangu. Sasa unachanganyikiwa wewe kitu gani?
Wewe. Hakuna shida yoyote. Wewe una shida gani wewe?
Kama unahisi yani mbegu zako ndo zimeenda kufanyaje sasa? Kama umechukuliwa kizazi au?
Ndio nasikia sasa hivi nilikuwa sijui.
Sasa nimekwambia ndio ujue.
Mdogo wangu mwingine haya.
Kwa hiyo hivyo nimefanya, sio hakuna kitu chochote kitakachokutokea.
Haki ya Mungu.
Ila nilifanya kwa ajili ya kunisaidia.
Ulikuwa hujui kama mbegu zako ziko kwa mganga au?
Ndio bro.
Kama nzuri.
Zompa, sasa tuachane na hiyo sasa Zompa.
Ah, haki ya Mungu madam.
Brother, naomba unisaidie.
Sasa kusaidie nini sasa? Usiende kijijini.
Ndio nakuambia hivyo.
Anachogopa mbegu zake ziko kwa mtaalamu.
Sasa mimi nitarudije? Da.
Utafanyaje?
Zitarudije?
Zinarudi sasa.
Kwani hivyo unavyokojoaga siku zote na wewe. Unapokojoaga siku zote na zinaenda wapi? Sasa unavyosema zitarudi, zitarudi vipi?
Mimi nakwambia zitarudi, zitarudije? Mimi nakwambia nitanaje mimi zitarudije humu? Yaani kwa sababu gani? Ah, kwa sababu gani ulifanyia hivyo madam? Kwani mimi nakosa gani mimi? Ah.
Kwa hiyo mdogo wangu kinachokuuma ni hizo mbegu kwenda kwa mtaalamu.
Mimi sasa nitafanyeje? Yaani ndio maana hata sidindi muda huu. Da. Ah, jamani.
Mtoto wewe anakuwa muongo huyu. Hivyo ninavyokuambia ni
Madam, hebu ngoja nisikize. Mimi tunacheka tunacheka, alafu tatizo liko kweli. Sawa. Mjeka mimi je, mdogo ananifurahisha sana kusema hivi. Lakini siwezi kujua je, huyu mtaalamu kachukua mbegu za huyu kafanyia nini? Yaani kwa nini kataka mbegu za huyu?
Ametaka mtu mshamba mshamba.
Madam nisikize kwanza. Hicho unachokiongea madam ni uko serious ama unatetea tu ndoa yako hiyo?
Kwa hiyo mlinitoa kijijini kwa ajili ya hivyo. Ah,
Dogo tulia basi. Tulia basi, mimi ndo
Wewe tusikilize, alafu hamna kitu chochote, ngoja nikwambie hivi vitu vimetokea zamani, yani ni muda mrefu.
Sababu.
Tunavyoendelea. Ngoja sasa nikwambie. Baada ya hicho kitendo kutokea ni muda mrefu kakaa, nikabidi kuendelea naye. Unajua watu wengi mnaweza mkadhani kwamba labda mimi nimefanya labda nimekosea.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha muda mrefu.
Kipindi cha muda mrefu. Baada ya hapo mimi nataka nikwambie, sio kwamba ni hicho tu Zompa kwamba mimi ningefanya vile afu nikaacha. Ilikuwa haina shida. Lakini mume wangu anaweza akakaa miaka hata miwili Zompa. Sio kwamba mnakaa mnanijaji mimi, mnaniona labda kama mimi ni mtu ambaye kwamba nimeshindwa nifanye nini. Mwanaume anakuja miezi mitatu, akija anaweza kaa hata kunigeukia. Imagine. Mimi haja zangu nazimalizia wapi? Eh? Mwanaume hata miaka miwili anakaa Zompa. Anakuja akija, mimi kipindi chote hicho niko wapi? Baada ya kukutana na huyu kijana nikaona bora tu niendelee hivyo hivyo. Lakini tu ananifikiria vibaya.
Naomba tendo la kwa mganga nirudishie hata mali yangu.
Kwa unaambiwa mdogo wangu kitu hicho kishatokea muda mrefu. Rais ndio umechukua.
Ulikuwa unanicheza tangia mdogo sijui jamani. Ah,
Tangia mdogo umekuja huko mdogo hakuna cha mapepe basi. Wewe umekuja mdogo huko. Kakugonga makonzi sana wewe unazingua ujue.
Zompa nisikilize. Nahitaji msaada wako.
Kwa nini? Ah.
Hebu nisikilize na acha niongee ni kutetee ndoa yangu mimi.
Ah, sauti tendo yangu mimi. Mimi natetea ndoa yangu. Ah.
Kwa sababu huyu ni chanzo cha yote hayo. Sasa ukishalia ndio nini?
Hata yule mchumba sidhani kama nilimpa mimba.
Huyu mtoto aondoke. Aondoke arudi kijijini. Umeniharibia ndoa yangu.
Mimi maisha ya kijijini siwezi. Ah, mimi siwezi.
Mwita huyu mtoto huyu.
Ah, mimi siwezi. Ah.
Mjinga huyu. Yaani kelele nakwambia.
Nichazoea kula chipsi kidali. Ah, alafu mnataka kunifanyia nirudishe kale ugali. Ah.
Zompa, nahitaji msaada wako. Huyu kijana huyu ndio chanzo cha haya yote. Ina maana kama usingekubali kukubali kwamba umetoka na mimi yote yasingetokea. Zompa, napitia kipindi kigumu, nahitaji mume wangu, nahitaji ndoa yangu Zompa.
Madam nisikize kama kitu kimoja. Mimi nataka nikuulize swali. Huyu mganga alivyochukua hizi mbegu za huyu, alikuwa akakwambia yeye anataka kufanyia nini?
Rudisheni, nirudisheni mimi mali yangu.
Tulia basi, tulia.
Ah.
Maana kitu sisi tukachukulia poa, kumbe kitu kinaenda kufanyika huko cha ajabu.
Ah.
Sasa mimi nataka nijue kwanza. Anaenda kufanyia nini?
Ah.
Umesikia mwenyewe anakwambia ndio maana miezi yote ukashindwa kumtia mtu mimba.
Ah.
Umeona huwezi kujua, unashangaa mazingira kumbe kachukua mbegu kwenda kumtengeneza mtoto watu vitu vya ajabu.
Ah.
Huyu mtaalamu yuko wapi?
Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Tulia basi nitakukanyaga nawe. Tulia basi nini sasa?
Nakuomba bro.
Kwani mimi naongea nini hapa? Tulia.
Kama nisingesema ungejua wapi. Mganga yupo Zompa. Mganga huyo yupo.
Yuko wapi mganga?
Yupo kama kafariki, nitafanyaje sasa?
Ndugu wangu tulia basi. Ah. Mbona unazingua babu?
Ah. Ah.
Mimi Yupo nani, yupo huko wapi?
Huyo mtaalamu yuko wapi?
Kama unaenda Kinyerezi.
Ah, huko kumbe inawezekana kumpata. Kama inawezekana, anaweza kaja huku tunaweza kumpata kwa tumfuate kilingeni kwake huko.
Mfuateni,
Anakuja. Yaani nikimpigia simu kwa sababu anasaidia watu wengi. Yaani kama una matatizo anakusaidia na shida.
Kwa anaweza kaja.
Anakuja hata nikimpigia simu nikimwambia.
Basi kama kunawezekana kumpigia simu bora apigiwe simu aje. Kwa sababu mimi ninachokitaka ni kitu kimoja. Kwanza nataka niamini huyo mganga yupo kweli. Cha kwanza. Cha kwanza nataka niamini. Sije kaa ni story tumetengeneza tu hapa hii ndoa irudi. Nataka niamini kwanza, je, mganga huyo yupo kweli? Nimuone kweli mganga huyo yupo kweli huyo.
Lazima awepo, mimi sina uwezo, sina uwezo. Ah.
Alafu nataka nimuulize kwa sababu na wadogo shapata mawengi. Nataka nimuulize bwana, ulichukua mbegu za udogo. Tunataka tujue umebeba kizazi chake uenda kukitengeneza kwamba umezima kesi, kumbe umezima kutumia kizazi cha mtu, kizazi cha mtu kimezimwa na kesi imezimwa. Jamani, uchawi sio kama serikali yaamini uchawi, lakini uchawi upo. Uchawi upo. Tunataka chukulia hapo kwa mdogo watu ndo shughuli tena hamna. Chanzo kwa yeye kwa sababu mganga alofanya hilo swala yupo. Tuna Unasoma ndo nasikia bwana mtu kalogwa mganga wake kafa.
Nakwambiaje?
Sasa kabla mganga hajafa, aje hapa. Tumuulize bwana, umechukua mbegu za dogo ili kuzima kesi ya madam. Umezima kesi ya madam vizuri. Hizi mbegu zimehusika vipi na udogo usalama wake saizi ukoje? Kwa sababu hapa hatuwezi kujua madam. Yaani hatuwezi kusema ati bwana mganga sio kachukua mbegu. Lazima tujue ndio amezima kesi. Na huyu vipi naye? Eh?
Huyu ana shida Zompa. Huyu
Sina shida nini? Mimi nahitaji ujana wangu jamani.
Amana mwezi jua mimi siwezi kuamini kwamba eti ametaka tu mbegu eti amezifanyia sijui vitu gani, kesi imezimika kweli.
Ndio imezimika.
Na kuanzia hapo hujasumbuliwa tena na watu wa kesi.
Sijasumbuliwa kabisa ninavyokuambia. Yaani hata kama una jambo lako anakusaidia.
Ah. Haki ya Mungu.
Ah, mshaanza kuingia mikataba. Mimi nataka nirudishiwe.
Nisikilize mdogo wangu, mkataba wa nini? Swala la kopo nili. Sawa. Swala la kopo mpigie simu ya mganga aje. Kama kweli yupo na wewe pia unahitaji ndoa yako irudi, mpigie simu ya mganga aje. Mimi nataka nimuulize.
Sahihi hapo, sahihi mjomba, sahihi.
Utanisaidia kweli Zompa.
Ah.
Ah, serious, mimi nitaongea na mshikaji. Kuongea naye nitaongea naye, lakini nataka nimuulize huyo mtaalamu. Tupate uhakika wa swala la huyu. Maana kama akiondoka pale swala lake limeisha. Sasa uniambia eti mbegu zilienda. Kiukweli umenistua sana. Hivyo vitu mimi navielewa. Hata kule Morogoro kuna matukio kama yanatokea. Mbegu zikiendaga kwa mganga, wanasemaga kitu kikienda kwa mganga akirudi.
Unaona sasa bro.
Ya, kitu kikienda kwa mganga hakirudi. Sasa kama mbegu zilienda kwa mganga, kunawezekana kuna mushkila hapa kati. Watu hawaamini uchawi, mimi naamini kwa sababu najua uchawi upo. Na nishashuhudia watu wakirogwa kwa staili kama hiyo.
Mimi nakwambia amenisaidia kweli, ila ukweli
Sawa, mimi naelewa, ndio maana nakwambia muite, si upo?
Ngoja nimpigie.
Muite hapa aje, mimi nataka nimuulize mbegu kafanya nini.
Amekusaidia kwa upande wako, wengine turudishie ujana vitu vyetu bwana. Ah. Kilicho halali halali tu. Ah.
Hiyo ilikuwa ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu nilivyokuambia, muda mrefu karibia miezi 9.
Hiyo inawezekana ndio maana udogo hata yule dada hajamtia hata mimba miezi yote. Miezi 9 yote hata mimba haijapatikana. Mdogo wangu inawezekana kwa walete.
Acha kumtia ndimu sasa.
Ah, mimi si Yaani vitu vya
Bro, naomba bro apigiwe huyo mganga.
Nampigia.
Apigiwe kabisa. Ah.
Tulia.
Halo.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Sawa, ni kuna wateja wako hapa maeneo ya kwa bibi hapa. Sasa nilikuwa na kama una muda labda nikutumie location ufike.
Ah, sasa mimi hapa nipo Mbezi.
Ndio.
Kuna wateja na wasikilizia hapa. Nigi kama dakika kadhaa hivi naweza nikafika hapa.
Ningekuomba tu ufike mara moja kwa sababu unazungumza nao alafu watapata huduma siku nyingine.
Ah,
Watakulipa.
Ah, hivyo atuma na
Haya. Natuma location.
Ah, sawa.
Haya. Nitalipa hiyo Bolt.
Ah, sawa.
Haya. Huyu hapa. Nitumie kwanza location.
Ah, jamani. Ukistaajabu ya Musa
Nitumie haraka bro.
Hii noma.
Nishamtumia Zompa na kuomba ndugu yangu. Nisaidie. Mume wangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Hebu imagine sasa hivi kama ninapokuambia hapa kodi ya kwangu yenyewe inaniishia. Yaani na vitu vingi vya kufanya. Mume wangu ndio kila kitu. Hajarudi hii ni yaani tangu siku ile ninavyokuambia mpaka leo. Nitaishije mimi? Watoto wakirudi shule, kama hivi ashaanza kuongea hataki kuniona. Hivi kweli mimi sielewi. Nahitaji msaada wako Zompa, kwa sababu najua nyinyi mnazungumza.
Ana mshikaji sasa hii tatizo ni gumu. Yaani hili tatizo ni gumu, gumu, gumu. Yaani ni swala ambalo kwa upande wake limekaa vibaya sana. Lakini acha yaani si imekuwaje? Mlishindwa kujificha jamani mpaka dada wa ndani mbona akajua. Sema ndo kwa sababu mnaishi nyumba moja.
Lakini huyu pia mimi angeniambia kama yuko na mdada wa kazi, ningeishia pale pale Zompa. Ningefanya tu vile zile shida zangu nikamaliza basi.
Hata ningekwambia isingesaidia.
Sikujua mimi.
Ah.